Shekhe anauliza sin, vitabu tunatofautiana eh? Kam arkanu salah, kam arkanu salah, nguzo za swala ni ngapi? Na jana tumezungumza sana hapa kwamba lazima tujue nguzo. Usipojua nguzo unaweza kuswali alafu kumbe huswali. Jawabu, jibu, arkanu salati 14. Nguzo za swala ni 14. 14 ni 14. Sawa? Na kwenye idadi idadi ikishavuka mbili, idadi yoyote kwenye Kiarabu ikishavuka mbili, kuanzia tatu kwenda mbele, unaanza kutaja idadi, alafu ndo unataja almaadud. Unaanza kutaja idadi, alafu ndo unataja kile kinachohesabiwa. Sawa? Ukisema rajulun wahid, sawa, kinaanza maadudu alafu hesabu. Sawa? Lakini kishaanza namba tatu tu unaanza kutaja hesabu, alafu ndio unataja kinachofuata. Mlango mwingine huo, wanaojua nahau ndio wanajua. Kwa hiyo arkanu salati 14, sawa? Na idadi zinakwenda kinyume nyume. Kinachohesabiwa kikiwa ni mudhakkar, hesabu inakuwa muannath. Huwezi kusema arkanu salati 14. Hesabu inakataa kwenye Kiarabu. Ikiwa anahesabiwa na dhamiri ya kiume, hesabu inakuwa na dhamiri ya kike. Huko nawakumbusha wenye nahau zao. Sisi tumeelewana? Na kitu chochote kikiwa na dhamiri ya kiume ya kike, hesabu yake inakuwa ya kiume. Yaani ni vice versa, kinyume nyume. Anasema al-awwalu, nguzo ya kwanza, alqiyamu lilqadirin, ni kusimama kwa mwenye uwezo wa kusimama. Kusimama kwenye swala ya faradhi ni nguzo. Yaani mtu hawezi kutoka huko kwamba ana uwezo wa kusimama akasema mimi naswali kwa kukaa, atakuwa ana swala. Tofauti na swala ya sunna. Swala ya sunna hata kama unaweza kusimama, unaweza ukaswali umekaa, wala huna tatizo. Tatizo itakuwa moja tu, hiyo sunna utalipwa nusu ya hesabu. Yule aliyesimama atalipwa kamili, wewe uliokaa utalipwa nusu. Lakini swala ya faradhi mtu anaweza kusimama, haruhusiwi kukaa. Na hapa huwa nawaambia sana wale watu ambao wanaswali wamekaa. Yaani kuna mtu anaswali amekaa, yaani amekuja kule anasimama anatembea, lakini anafika kwenye swala anafikia kwenye kiti, Allahu akbar, naye anafanya hivi, hairuhusiwi. Madhali unaweza ukaleta takbiratul ihrami ili hali umesimama, lete takbiratul ihrami alafu fanya nini? Kaa. Lakini sio una uwezo wa kusimama, wewe umetoka huko umefika umekaa kwenye kiti, haiwezekani, hairuhusiwi, kwa sababu wewe una uwezo wa kusimama. Sisi tunaelewana? Yaani mtu kwa mfano anaweza kusimama dakika 5, baada ya dakika 5 anasikia kizunguzungu au miguu inamwaka moto. Sasa huyu anafika Kwenye kiti kwanza, kabla ya kukaa atasimama alete takbiratul ihram. Akishamaliza kuleta takbiratul ihram, alafu atakaa sasa kwenye kiti chake. Mtu anayekaa moja kwa moja kwenye kiti ni mtu ambaye hawezi kusimama. Si tumeelewana? Mtu ambaye hawezi kusimama yeye atakaa moja kwa moja kwenye kiti. Lakini mtu anaweza kusimama haruhusi kukaa moja kwa moja, ila alete takbiratul ihrami kwanza. Na kusimama kuna sifa. Kusimama kuna sifa. Sio kila aliyesimama anaonekana kasimama. Sifa ya kusimama ni kunyooka. Sawa? Sifa ya kusimama ni kunyooka. Huo umenyooka. Kusimama maana yake ni kunyooka. Sawa? Ukisimama hivi hairuhusiwi. Ukisimama hivi hairuhusiwi. Ukisimama hivi hairuhusiwi. Ukisimama hivi hairuhusiwi. Sifa ya kusimama uwe umefanya nini? Umenyoka. Isipokuwa mtu ambaye yeye kapinda moja kwa moja. Sawa? Kuna watu wazima ambao wamepinda. Sasa huyu utamwambia nyoke? Huyu hawezi kunyoka. Ima kapinda kwa mbele au kapinda kwa nyuma au kapinda ubavu. Sasa huyu ni mtu ambaye mwenyewe maumbile yake yamepinda, huyu hana tatizo. Lakini wewe ambaye unaweza kunyoka alafu ukasimama umepinda, hiki kisimamo chako hakifai kwenye swala. Si tunaelewana? Kwa hiyo kusimama kwenyewe kuna sifa. Mtu asimami vile anavyotaka yeye. Na kuna mtu mwingine anakuja kwenye swala, Allahu Akbar, asimama, mguu kaupindisha namna hii, na yuko vizuri tu, anaweza kusimama vizuri. Hii hairuhusiwi, kwa sababu umesimama mbele ya nani? Lazima usimame na adabu zote, umenyooka. Mtu anasimama kwa rais, kwa mfalme, atasimama hivi ajabu ajabu? Hawezi. Hasa kwa Mwenyezi Mungu ni mimbabi aula mtu asimame vizuri, amenyoka. Sheikh anasema athani, nguzo ya pili ya swala, ania, ni nia. Na nia tumeshazungumza sana. Wa mahaluha alqalbu, sehemu ya nia ni moyoni. Lakini ikitokea mtu katamka nia kwa sauti, swala yake inakuwa imeharibika? La, tunasema amekhalifu sunna, amekhalifu sunna. Kwa hiyo nguzo ya pili ni nia, na nia ni kuazimia. Umefika sasa kwenye swala unaazimia, kisha tuswahibu nia, kisha ile nia yenyewe uende nayo na hiyo ibada. Yaani wakati umo ndani ya ibada na nia yako unakuwa nayo, kwa sababu kuendelea kuwa na nia kwenye ibada kunakupa khushui na kuitimiza. Leo kazi tunayo. Na ndio maana mtu akiwa kwenye ibada yoyote akaleta nia ya kuikata au kuivunja, ile ibada imefanya nini? Imebatilika. Yaani wewe umeingia kwenye swala hapa, Allahu akbar, kuna mtu unamsubiri kwenye nia yako. Kwenye nia yako anasema akitokea fulani tu hapa mimi nakata swala. Akitokea yule mtu, swala yako imefanya nini? Imeharibika. Yaani wewe umekuja hapa kuswali, kuna mtu ulikuwa unamvizia hapa. Unajua huyu bana huyu hapa nikimuona tu akitokeza hapa tu ni naye, swala yako imefanya nini? Imeharibika.
Kwa sababu nia inatakiwa iwe jazim. Nia iwe jazim mwanzo mwisho. Hakuna nia muallaqun. Hii ya kusema akitokea fulani nini, hii nia umeitungika hii. Na hakuna ibada yenye nia ya kutungika. Ukiingia kwenye ibada mwanzo mwisho. Sheikh anasema thalithu takbiratul ihram. Tatu ni takbiratul ihram, kule kusema Allahu akbar ni nguzo. Hii ni nguzo ya ngapi? Ya tatu. Ya kwanza tumesema kusimama kwa mtu mwenye uwezo, ya pili nia, ya tatu takbiratul ihram ni nguzo. Arabiu qira'atul Fatiha, nguzo ya nne ni mtu kusoma surati Al-Fatiha. Alhamdu ndio inaitwa surati Al-Fatiha. Imeitwa surati Al-Fatiha li'annahu uftutiha bihi kitabullah. Imeitwa Fatiha kwa sababu ndio sura imeanza kufunguliwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ukianza kufungua msahafu tu unaanza kukutana na surati Al-Fatiha. Lakini vile vile inaitwa Ummul Kitab. Ummu al-Kitab. Al-khamisu ya nne ar-ruku, ni kurukuu. Ya tano. Al-khamis ya tano ar-ruku, ni kitendo cha kurukuu. Sio kusema yale maneno ya pale kwenye rukuu. Tuelewane vizuri. Kurukuu kule kwenyewe ndio nguzo. Yale maneno pale sio nguzo. Si tunaelewana? Ni kama vile tunavyosema kusimama. Kusimama peke yake ndio nguzo. Na kusoma surati al-Fatiha ni nguzo nyingine. Na nia ni nguzo nyingine. Hizo zote zinakuja kwenye kusimama, lakini kila kimoja kinajitegemea. Kusimama ni nguzo peke yake. Nia ni nguzo peke yake. Surati al-Fatiha nguzo peke yake. Kurukuu ni nguzo. Bila kusema chochote. Kile kitendo cha kwenda wewe kurukuu, ile ni nguzo. Asadisu al-i'tidal. Ya sita ni kuitadili. Kuitadili ni kule kutoka kwenye kurukuu ukasimama ukanyooka, ile inaitwa i'tidal. Sawa? Kule kuitadili, kule kusema rabbana walakal hamdu ni kitu kingine. Kule kunyooka kutoka kwenye rukuu inaitwa i'tidali. Sawa? Na hapa kuna wanaorudi wakarudisha mikono kama walivyokuwa mwanzo, na kuna wanaorudi ukaacha mikono bila kurudisha kifuani au tumboni. Sawa? Wanaorudisha hoja yao kubwa ni kwamba ile ni kama kiamu, ni kama vile mtu kasimama. Sasa ulivyokuwa umesimama ulikuwa umeweka mikono wapi? Kifuani au tumboni. Na wanaokataa wanasema hii haitwi kiamu, inaitwa itidali. Mbona kwenye nani huko kusema kiamu? Sijui tunaelewana. Wanaopinga wanasema hii haitwi kiamu, hii inaitwa itidali. Sawa? Kwa hiyo al-i'tidal ni nguzo. Wacha kusema sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu. Haya maneno sio nguzo. Kule kuitadili kwenyewe, kunyooka kutoka kwenye rukuu ndiyo nguzo. Asabiu ya saba, asujudu, ni kusujudu. Kusujudu nako ni nguzo, sio maneno unayosoma kwenye sujudu. Kule kuporomoka mpaka chini kule ndiyo nguzo.